Zile mlolongo, yani hujawahi kulalamika kwenye baraza kuu, hujawahi kulalamika kwenye kamati kuu, hujawahi kwenda kwenye mkutano mkuu, umejifukuzisha.
Mlolongo taratibu. Ndio.
Kwa hiyo Said Issa Mohamed, kuacha tu kwamba barua imetoka kwamba amefukuzwa, alishajifukuzisha chama tangu siku alipoishtaki chama.
Sawa, lakini Heche, samahani kidogo, na mimi naomba nikurejeshe hapa kwenye katiba yenu hiyo hiyo, sura ya 5 kifungu cha 5.24 kinataja haki ya mwanachama kujitetea,
Sasa pengine kuna
Yes.
kusikilizwa na kukata rufaa anaposhtakiwa kama kuchukuliwa hatua za kinidhamu kichama.
Yes. Very true. Very true.
Analalamika kwamba nyinyi hamjamuita kumsikiliza.
Hayo ni madai yake. Unahitaji kuwapigia sasa. Umempigia katibu wa Pemba ambaye amesaini pale ili kumuuliza, ili uwe na balanced opinion.
Lakini
Madai ya Said Issa hayawezi kuchukuliwa kama ukweli.
sawa, wewe ndiye makamu mwenyekiti wa chama.
Sijui kila kitu.
Naomba labda useme kwamba mlimuita, ndio.
Let me tell you. Let me tell you. Mimi nimeamua kulisemea hili kwa level hiyo. Said Issa Mohamed ni mwanachama tu. Sisi tuna wanachama milioni 8. He's no special. Ni mwanachama wa kawaida.
Nadhani hapo Heche sio sahihi kwa sababu huyu amekuwa makamu mwenyekiti Zanzibar.
Kwa hiyo no, nisikilize basi. No. He is no special. Hata mimi nikitoka kwenye umakamu nitakuwa mwanachama wa kawaida tu. Sina treatment tofauti na katiba. Huwezi kuniuliza mwanachama aliyefukuzwa Njombe au Iringa au Tunduma, mbona hujaniuliza hao? Kwa hiyo ninachosema, majibu yangu kwa hilo, nisikilize basi nimalize.
Lakini kwa uspecial wa hili swala Heche, mpaka mmefanya kikao cha dharura pale Pemba.
Nisikilize basi, nisikilize. Hapana, Pemba hatukwenda kwa sababu ya Said Issa.
Wakati sawa.
Tulikwenda kwenye retreat ya chama ya nini? Ya kamati maalum Zanzibar. Wala halikuwa ili jambo limeshughulikiwa na ngazi ya kanda. Kwa nachokuomba Lambert, wewe ni mwanahabari, wapigie Pemba. Pigie katibu, nitakupa namba yake.
Kwa hiyo
Katibu wa wilaya ya Pemba muulize, mlimuita Said Issa?
wewe kwa taarifa ulizonazo alisikilizwa, hakusikilizwa?
Siwezi kuwa na taarifa ya mwanachama wa kawaida. Yaani mimi nimeeleza tu kwa general, mambo ya general.
Lakini wanachama wa kawaida wengine hamwandiki hata press release Heche. Huyu mmeandika mpaka mmetoa taarifa kwa umma.
Kaka, hili jambo limechukuliwa na media, lakini kila siku wanachama wanapochukuliwa hatua, barua za aina hizi wanapewa za kufukuzwa kila mara wakichukuliwa hatua. Naweza kukumbusha maelfu ya wanachama ambao wamewahi kufukuzwa na barua zao mkaziona. Hili mmekuwa na special interest moja, kwa sababu najua behind it ni wakina nani wanalisukuma, kwa sababu Said Issa is a mercenary, ni mtu aliyekuwa anatumika na dola dhidi ya chama chetu. Kwa hiyo tunajua behind kuna watu wa dola kulifuel ilionekane kubwa, lituondoe kwenye hoja ya free Lissu na katiba mpya. Sisi tumekataa kuondoka hapo. Ni mtu wa kawaida, uliza Pemba kule. Pemba, mmefuata utaratibu wa katiba yenu kumshughulikia huyu? Watakujibu.
Sawa, bwana, time inakimbia. Ulitaka kuongeza jambo ama nisogee kidogo
nilikuwa nataka ni wakati Heche anazungumzia hilo kwamba sasa haoni hiyo, pengine kuna watu watakuwa na tafsiri kwamba hakuna uhuru pengine wa wanachama kukosoa au kuhoji uongozi kwa baadhi ya maamuzi ambayo wanakuwa wanayachukua, ikizingatiwa wao ni waumini wa kuamini katika kukosoa au kuhoji baadhi ya mambo na
na kutafuta haki?
Umefuatilia hili jambo limeanza lini?
kutafuta haki.
Limeanza mwaka jana mwezi wa 4. It's a year now, mpaka siku hukumu ilipotoka kwamba mahakama imetuvindicate kwamba alifanya kitu cha hovyo, ndio watu wamechukua hatua.
Lakini mahakama
Yani kipindi chote hicho, I can tell you, wanachama walikuwa wanataka afukuzwe. Lakini kwa sababu sisi tuliamini due process kwamba ngoja mahakama ifike mwisho itoe, na imetuvindicate kwamba Said Issa Mohamed walifungua kesi ya uongo, wameumiza chama, wamekisaliti chama, wametumiwa na watu ambao wanakishughulikia chama chetu, ndipo akachukuliwa hatua na wanachama wenzake kule Pemba. Awalalamikia wanachama wenzake kule Pemba kule.
sawa. Heche, nyinyi Chadema mmeshinda kesi hii kwa sababu ya teknikali ama kwa sababu ya alichofungua bwana Issa ni uongo?
Ni uongo.
Sio teknikali, kwa sababu amerudi tena mahakamani, amekata rufaa.
Ni uongo. Ni uongo. Sasa tushughulike na hilo kwanza. Ni uongo tu.
Sawa.
Nikikuuliza mzee, hata mgawanyo huo. Hivi ruzuku inapatikanaje? Mkimpigia Said Issa muulize ruzuku inapatikanaje unaodai?
Lakini hata kama mna labda unataka kuniambia kwa sababu ya uwakilishi kwenye nafasi.
Muulize. No, muulize yeye. Muulize yeye hayo maswali. Said Issa.
Sawa. Tukibaki.